MADEE, mambo vipi kaka?
Niambie. Poa mwana.
Hatuonani, yani busy sana sasa hivi.
Tupo bwana, pilika tu.
Sasa hivi hautokei tokei sana mpaka kuwepo na sababu ya msingi.
Nafikiri umri unachangia pia kujimute kwa mtindo huo. Tuache watoto zetu watoke, kwa sababu unaweza ukatoka vibaya kakutana klabu na watu wako, afu unajua klabu hakunaga heshima nzuri. Yes, kwa hiyo tunajaribu kujitengenezea mazingira mengine kidogo tofauti na yale ambayo tulikuwa tunaishi nayo.
Kwenye mazingira hayo nimesikia kwamba sasa hivi msemaji wa MMB ni Maarifa Big Thinker. Hii ni official?
Yes, of course, huo ndo ukweli ambao haujawahi kukataliwa. Maarifa ndo msemaji official. Swala lolote ukitaka kujua kuhusu Manzese Music, nafikiri unatakiwa udili na Maarifa.
Nini ambacho kimetazamwa kama kigezo? Sababu hii ni brand ambayo ni kubwa na imekuwepo kwa muda mrefu, na ukizingatia umri wa Maarifa kwenye muziki na umri wa MMB vinapishana kidogo hapa.
Umri wa Maarifa sio kigezo cha yeye kuto kushindwa kumuongelea MADEE, kuongelea mziki wa Manzese, kwa sababu vitu vyote vinavyofanyika anaviona, anavisikia, na mpaka unamuona yeye anakuja anaongea, basi ujue sisi ndo tumemruhusu na tumemwambia kaongee hivi. Hatoi kichwani kwake, hatoi anapoyatoa, anatoa kwetu sisi ambao ndo viongozi wake.
Okay. On top of that, kwenye taarifa hiyo hiyo tukasikia pia DOGO JANJA na studio yake na utaratibu wake wa kuendesha kazi za muziki na watu anawashika. Hii imekaaje chini ya Manzese Music?
Ni kweli Janja ana studio yake kabisa ambao producer anaitwa Genius, shatoa baadhi ya vibao kadhaa. Ni utaratibu ambao sisi tumejiwekea kwamba zinapokuja swala zima la kazi binafsi, hakuna mtu anaweza akamzuia mwenzie, mradi tu atupe taarifa mapema ili tujue mipaka yake na mipaka yetu aifahamu pia. So huo ni utaratibu ambao tumejiwekea, kwa sababu hata mimi unaniona niko Manzese Music but nahudumia vitu ambavyo vinaendelea Tip Tap Connection. So yani hivyo, yani bado yani nafurahia kwanza kuona yule mtoto naye anatafuta mjukuu. Tunaendeleza kile kizazi cha MADEE.
Okay. Naweza nikawapongeza kwa sababu ni miongoni mwa wadau mnaofanya biashara ya muziki na hatusikii lawama za ajabu ajabu, hatusikii complain, hatusikii nani anamdai nani. Tunachosikia ni huyu kanunua hiki, huyu kamshika huyu. Nadhani pengine mlisimamia wapi mpaka mkafanikiwa kwa ukubwa huo?
No, kila taasisi inakuwa inapo join na mtu inakuwa na sheria zake. Hata hao unaosema wanalalamikiana, sidhani kama ni malalamiko. Wale wanakuwa tayari wakati wanaanza kuna makubaliano wameyafanya. Kwa hiyo kama yale makubaliano yanakuja yanabadilika, yanakuwa na sintofahamu, basi ni lazima kutakuwa na mushkeli kidogo. Kwa hiyo hata sisi ukimwona mtu anafanya kitu ujue tayari tumeshakaa naye, tumekubaliana. So kama kuwa na tatizo basi hata sisi ungesikia lawama. Kwa hiyo hao wengine hawalalamikiani tu from nowhere, wanalalamikiana kwa sababu kuna mwenzao kavunja ule utaratibu wao ambao waliupanga wakati wanaanza kukaa chini pamoja.
Hongera sana brother, yani kiukweli kama mmefanya hivyo inabidi tuje kupata darasa la namna ya kufanya biashara ya muziki. Tunakuja wapi sasa?
Karibu sana, karibu, tupo, njoo Sinza, maeneo ya Afrika sana. Tuko na ofisi hapo kwenye studio unaosema ya DOGO JANJA. And then pia tuko na ofisi Manzese. Kwa hiyo muda wote ukitaka unatupigia simu tunakutelekeza.
Kuna deni bwana kaliacha Omari Nyembo. Ni msanii wa kwanza Tanzania kualikwa rasmi na klabu ya Manchester United, na tunafahamu wewe pia una level zako. Klabu ya Arsenal inakutambua na baadhi ya nyota wa klabu huko wanafahamu kwamba Tanzania tuna shabiki yetu MADEE. Hili deni vipi tunalilipa vipi la bwana Omari Nyembo kuweka rekodi?
Kwanza nimpongeze Omari. Unajua bwana, unatakiwa ufanye kitu ambacho wewe unakipenda kutoka moyoni. Omari anaipenda sana Manchester United. So nafikiri moja ya ndoto zake zilikuwa ni zile kwenda mule na kukaa na wachezaji kama vile. Na ni kila ndoto ya mshabiki, sio Mtanzania tu. Hata wale wenyewe ambao wako pale pale London, wako pale pale Manchester, wako Ulaya, wanatamani kupata nafasi kama ile ambayo ameipata Omari. So hata mimi natamani siku moja nikae na wachezaji wangu, nipige nao picha, niwaulize maswali mawili matatu, vitu kama hivyo. So one day yes, tuombe Mungu kwa sababu sisi tunapanga, lakini Mungu naye huwa anapanga utaratibu wake wa wewe mwanadamu wake kuishi. So nampongeza Omari, natamani siku moja na mimi kuwa pale Emirates, but naahidi kabisa kwamba siku moja nitakuwa mule Emirates, nitapiga picha na wachezaji wangu.
Sawa. Bana, tulivyoitazama sisi, analitangaza taifa la Tanzania kwa namna ya soka kupitia pia muziki kulingana na status yake. Tunaweza kuipongeza kwa namna gani hii? Kwa sababu tunaamini kwa namna anavyofanya, kwa namna kubwa sana inachangia kutangaza nchi na inaweza kawa na manufaa katika sekta ya utalii pia.
Of course nimeona wakati anapiga story na wale wachezaji alikuwa anawapa jezi ya Tanzania. Hicho cha kwanza kikubwa sana. Cha pili nafikiri hata lile zoezi la mama kupromote Royal Tour, nafikiri Omari pia amechangia kwa sababu nchi yetu bado ni changa sana kwenye mataifa makubwa kama yale. Lakini endapo wanashika ile jezi yetu imeandikwa Tanzania, inaonekana dunia nzima, hata wale ambao hawafahamu Tanzania wanakuwa wanafahamu. Kwa hiyo Omari amefanya kitu kikubwa sana, alitakiwa apongezwe kwa hali ya juu, lakini mimi naamini kabisa Wizara ya Utalii itafanya namna kwa Omari ili aweze kufanya zaidi ya vile ambavyo amefanya time hii. RONALDO sio mchezaji mdogo, ni kati ya wachezaji wakubwa sana duniani ambao wamewahi kutokea. De Gea, Manchester yenyewe kwa ujumla timu kubwa. So kile ni kitu kikubwa sana. Anatakiwa afanyiwe kitu ili afanye more than alivyofanya wiki hii.
Yes, tumeona picha ya Mo Salah na OMMY DIMPOZ. Na unajua Mo Salah ni nyota wa Liverpool. Na Ommy yeye, unajua wazungu bana wao hawana shida. Wewe ni shabiki wa klabu nyingine, lakini ukipata nafasi ya kunisogelea sina tatizo. Unaizungumzia vipi hii kishabiki? Na tujifunze nini kupitia ile katika soka la Tanzania?
Ile sio, nafikiri hiyo ilikuwaga zamani. Hata hapa kwetu zamani kwa kuna matatizo kama hayo, kama mtu mshabiki wa Yanga katika pitapita zako umedondokea upande wa Simba, zinakuwaga mushkeli kidogo. Lakini sasa hivi hakuna hizo mambo. So tumejifunza kutokea huko huko. Kwa hiyo huo ni utaratibu wao, ni utamaduni wao since way back. So hakikuwa kitu kipya sana kwa Mo Salah kumuona Omari amevaa jezi ya Manchester United then akaomba kupiga naye picha. Ni kawaida. Yaani ingekopa huku kidogo ingefikirisha, lakini miaka ya nyuma, sio sasa hivi. Tunaona kocha wa Yanga anaenda kwenye mechi za Azam na anakaa kwenye safu ya Azam, anaenda kwenye game za Simba anakaa pale na watu wa Simba, viongozi wa Simba. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa kizamani. Michezo sio ukorofi, michezo sio ugomvi, michezo wala sio kushikana mashati. Michezo ni burudani, kama burudani ya mziki tu. Unapigwa hapo tunacheza wote kwa pamoja.
Yes, tunataka burudani mwaka huu, pengine kabla hujamalizika, MADEE, una chochote kwa ajili ya mashabiki ambayo kiu yao mara nyingi ni kukuona wewe unafanya kazi nzuri ambayo imekuwa ikiwapa burudani kutoka kwako?
Tutajaribu kufanya hiko ambacho watu wengi wanauliza, lakini mimi nafikiri mimi natoa wimbo kwa utaratibu. Mimi kila mwaka huwa natoa wimbo mmoja tu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wangu, siwezi kuuvunja. Sijui nini kitokee, lakini kama itatokea basi nitawataarifu, jamani natoa wimbo, lakini nafikiri hakuna sababu za kubadilisha huu utaratibu mpaka siku ambayo tutaona sasa tumefika mwisho wa huu mchezo.
Unawatesa mwaka mzima ngoma moja.
Lakini bado unaona shows tunafanya hivi, so tunakutana hapo, tunapiga picha, tunabadilishana mawazo, tunabadilishana namba, wanapata flavor za tofauti tofauti kwenye jukwaa langu hivyo.
Bana, mimi nikupongeze, lakini pia tunashukuru kwa time yako. Wewe unaitwa MADEE.
Yes, ni nana?
Anaweza kutoa ngoma moja kwa mwaka.
Mimi naitwa MADEE. Hivi ni nani anaweza flow kama mi? Na staili nyingi kushinda nani, na mambo ya kushindana shindana, kutoa nyimbo kila siku, mimi sifagilii.
Shukrani sana kwa pamoja mzee.